Hiyo nini? Hii ni kupiga picha.
Eh, nataka nikupige picha.
Eh?
Nataka picha wewe.
Sasa Yesu unasemaje? Elijah anasema ako tayari kwenda msikitini lakini sio saa hii. Yesu anasemaje? 7:24 Mathayo.
Haya,
7:24 Mathayo.
7:24 Mathayo.
Nasemaje?
Yesu anakuambia nini wewe? 7:24 4 4 4 4 inasema, basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya,
Aha. Kila asikiaye mundu wonde we bwana vyosi kuna kusia tia. Aha.
basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndiyo. Mpe maiki Elijah. Yesu asema ukisikia mafundisho yake na ukayafuata, wewe uko na nini?
Akili.
Na mtu ambaye hana akili Kibaki alikuwa anamuita nani? Hakisha.
Ya kuku au utafute mnyama mwingine.
Mtu ambaye hana akili wakati Kibaki alikuwa rais alikuwa anamuita nani? Pumbavu. Si ndio? Sasa Yesu asema yeyote akisikia mafundisho yangu na yakayafuata yuko na akili. Na maana mtu ambaye hana akili ni mpumbavu. Haya, Yesu asemaje? Hapo hapo 26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na mwingine akisikia mafundisho yangu na akasema sio sahihi.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Na nani? Maiki. Na ukisikia mafundisho ya Yesu sema sio sahihi, wewe ni nani?
Mbao.
Na ukiyafuata wewe uko na nini? Sasa kati ya mtu mwenye akili na mpumbavu, wewe unafuata nani?
Mwenye ako na akili.
Mwenye ako na akili anamfuata Yesu. Yesu kaenda wapi? Tuambie kwananga. Beti nisiukite. Kati ya mtu mwenye akili na mpumbavu, Elijah amechagua mtu mwenye akili, sawa? Na tumeona Yesu ameenda wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo watu wenye akili wamfuate Yesu waende wapi?
Msikitini.
Uko tayari kwenda uwe na akili?
Sawa. Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu? Saa hii. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Kuwa Muislamu si kazi. Kuwa Muislamu sio kazi. Kuwa Muislamu haubebi mzigo. Hapo kwa hii mfuko hii. Lazima itaongea tu. Tuweke beti nyingine hapo iongee vizuri kabla mpya zije.
Ni kuna venye na control. Sasa hivi ni pisi ya tatu. Na ibalance na kata. Ndio hiyo system naitumia.
1 2. Haya.
Hebu Waislamu tuko ngapi hapa? Kama Muislamu nyosha mkono hivi, Muislamu. Msalimie kasema bwana, mtu wa nyumbani huyo. Msalimie. Ah, huyo hapa. Mambo vipi? Uko sawa eh? Uko poa? Nisalimie nawe kaka. Tujuane. Mambo vipi? Mimi naitwa Isaka, na wewe?
James Wambua.
James Wambua. Muislamu kama Mkristo?
Mkristo.
Sasa unakaa Msomali kutoka Garissa wajia wajia. Hebu njoo na hiyo kiti hapa. Niletee hiyo kiti hapa. Njoo kaa kidogo hapa bwana. Niwekee kiti hapa. Weka kiti hapa. Hebu Waislamu tuko ngapi hapa Waislamu? Ehe. Waislamu. Naona eh? Mbona rafiki yangu umekataa kuingia? Nyote wawili njooni. Nipe hiyo beti. Ah, sawa, weka tayari basi hapo. Njoo nyote wawili. Maneno kuongea tu, hakuna vita, kuzungumza. Niongee kiti kingine hapo. Naongezee kiti hapo. Wakuje watu wawili. Ongeza kiti kingine hapo. Wewe kiti yako ile pale. Wewe ni mheshimiwa, wewe ni VIP bwana. Wewe ni mheshimiwa. Wewe mheshimiwa unafaa unataka walai. Walai inakuja. Sawa, inakuja. Anataka walai. Anataka walai. Mambo vipi? Uko sawa? Salimia.
Naam, naam, naam.
Njoo salimiane, si Wakenya watupendane bwana. Wakenya ni kukaa pamoja kuongea maneno ya Mungu. Mambo vipi? Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Anton.
Anton. Jenerali huyo. Karibu bwana Mr. Anton. Na mtuletee maji, soda, wageni. Msalimie na yule kakangu amekaa pale. Usimo angalia. Mbona kimbia? Haya, kama sikize Mr. Anton. Haya, mpatie mic huyu.
Haya, karibu.
Elijah. Kuwa Muislamu si kazi. Kuwa Muislamu si kazi kabisa, ni maneno. Najua Ukambani unaambiwa ukitaka kuwa Muislamu unapelekwa msikitini. Kuna ule mtu anaimbanga huko msikitini asubuhi saa 7, saa 10. Ukifika huko unaambiwa enda hapo, teremsha suruali. Alafu kuna mayai. Kuna mayai, hiyo mayai sijui mnaiona wapi msikitini. Bwana akimiwa matumbe. Yaani ushapigwa na mayai ndio uwe Muislamu. Kuwa Muislamu sio kupigwa na mayai jamani. Wala hakuna mtu aliwahi kupigwa na mayai. Hii ni maneno ya kuwazuia watu wasijue ukweli. Kuwa Muislamu ni maneno, ni kuikia nthini wa ngoo yako kwa ndeto. Kwa mfano, huyu Anton ameamua kuwa Muislamu. Na mimi nilikuwa kama wewe, nikawa Muislamu. Na sasa nakufundisha Uislamu. Kwetu ni hapa hapa. Sawa, numite vakanziko. Chana Primary. Yekizekani kitu. Mungu anaweza kuku ni kumusi. Kwa hivyo nilikuwa kama wewe na sasa nakufundisha Uislamu. Ni kitu ambacho kinawezekana. Hata nikuaje nimesilimu na sasa nakufundisha Uislamu. Sawa eh? Kwa hivyo ni kitu ambacho kinawezekana, lakini lazima kwanza ujitolee kutaka kujua. Kuwa Muislamu utarudia maneno ambayo nitakayosema, alafu nikwambie tafsiri yake kwa lugha ya Kikamba uelewe maana yake nini. Sema bismi Lahi
Nyanyua kidole.
Lahai Rahman Rahim Tarasahad I Adu A La Ilaha Ila Allah
Rahman Rahim Ashhadu Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ahas Adu Ana Muhammad Muhammad Rasul Ai.
adu anna Muhammadan Muhammad Rasulu Lahi. Aya, maana yake nini? Sema nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Basi.
Hizi ndio lugha tu, yaani ukisikia Kiarabu unasikia mambo gani haya? Lakini ukisikia kwa Kiswahili kumbe ni mambo mazuri. Inaekia na ngoo ndeni wa ngoo yakwa kana bainge yungi wali tuwe niko kwa uo eka Ngai umwe na Muhammad ni mutumu wa Ngai. Inaekia na ngoo na kwenda kanwa kana Ngai uzu wetu ni Ngai umwe na Yesu ni mutumu wake basi. Lakini ukisema kwa Kiarabu inaonekana very funny. Lakini ukisikia kwa lugha ya kumbe ni maneno mazuri haya, hayana shida. Kwa hivyo haya ndiyo maneno, tayari ushakuwa Muislamu. Katika haya maneno hakuna kitu kingine, hakuna kubeba mzigo, hakuna kutumbukizwa ndani ya maji. Tayari ushakuwa Muislamu. Sasa atakayefuata hapo ni wewe kutaka kuufahamu Uislamu. Ila katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Waitwa Anton, kitambulisho imeandikwa Anton. Kwa Mungu kitambulisho na passport haifanyi kazi. Hiyo ni hapa tu, ukienda kupiga kura ukifanyaje basi. Naona eh? Na Elijah jina la Kiislamu bado. Hey, Elias. Elijah, Elias ni mtume wa Kiislamu. Iko sawa? Kwa hiyo ukitaka ibakie Elias is okay. Ukitaka kubadilishe is okay. It's okay. Ni wewe tu. Hey.